Shalom shalom, watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi chetu cha Mjue Mungu. Kwa majina yangu naitwa host Jennifer Leonard. Leo nimetembelewa na mtumishi wa Mungu mkubwa kabisa yuko mahali hapa, yeye atakwenda kujitambulisha kwa majina yake, anaitwa nani? Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Hawa Renatus Mwankie, nimeokoka na mpenda Yesu, ni mtumishi wa Mungu, nasali katika kanisa la Pentekoste Motomoto Boko chini ya Askofu Dr. Eliasafi Matayo.
Katika kanisa la Pentekoste Motomoto sisi unatumika kama nani?
Ninatumika kama mwalimu wa watoto, lakini pia kama mwimbaji wa Eden Hall Singers, lakini pia kama mwana Angels of Worship.
Yeah, una huduma nyingi. Kwanza tupe siri kuwa na huduma nyingi, nini chanzo? Mm?
Ni neema tu ya Yesu kuwa na huduma hizo, kwa sababu ninayo karama ya uimbaji, lakini pia zaidi ya yote ninayo karama ya ualimu.
Leo tunahitaji tuzungumzie kwa habari ya ualimu. Mm? Walimu nyinyi tunajua mna madini mengi sana. Tuzungumzie swala la malezi ya watoto.
Asante. Kwanza nianze kwa kusema kwamba ualimu ni karama kati ya zile karama kubwa tano ambazo zimezungumziwa katika Biblia. Kwa hiyo ualimu pia ni karama mojawapo. Kwa hiyo tunapofanya huduma ya ualimu kanisani, maana yake tunakuwa tunafanya kwa sababu Mungu ameweka kusudi ndani yetu, kwamba tunafanya ili kutimiza lile kusudi la Mungu katika maisha yetu juu ya watoto. Kwa hiyo tunapofanya huduma hii ya ualimu, maana yake kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yetu sisi walimu ambacho tunapaswa tukipande kwa watoto, kwa sababu hawa watoto tunatengeneza kizazi kijacho. Kwa hiyo tunapokuwa tunafanya hii huduma ya ualimu, tunakuwa tunawajenga watoto na kuwaweka katika msingi bora ambao unampendeza Mungu.
Tunaona sasa hivi maadili kwa watoto yamekuwa ni changamoto kidogo. Unadhani nini tatizo nyinyi kama walimu?
Okay. Matatizo ya changamoto kwa maadili ya watoto. Kwanza naweza nikasema kwamba changamoto ya kwanza ni mazingira, kwa sababu watoto wanatoka katika mazingira tofauti ya sisi. Tuchukulie tu mfano tu kama hapa kanisani, sisi tunakutana na watoto hapa kanisani, tuseme kwa hapa sisi tunakutana na watoto siku ya Jumamosi na Jumapili, lakini kumbuka kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa kuna mazingira tofauti ambayo wanayokutana nayo huko. Kwa hiyo mazingira pia yanaweza akawa ni changamoto juu ya maadili ya watoto, lakini sambamba na mazingira pia malezi. Kila mtoto ana malezi yake kutokana na vile ambavyo wazazi wanavyowatreat watoto, kwamba kila mzazi ana namna ambavyo anavyomlea mtoto wake. Lakini watoto wanapokuja hapa kanisani, kitu kimoja tunachowafundisha, tunawafundisha upendo wa Kristo na namna ambavyo wanavyopaswa kuishi hata wanapokuwa nje ya kanisa, kwamba wanatakiwa wawe watoto wema, watoto wanaosomeka vizuri, watoto wenye maadili mazuri.
Kwa jamii ya sasa, yani tunaona watoto wamekuwa yani wakilelewa katika kutokana na teknolojia, labda unakuta mzazi anamlea mtoto kwa kumdekeza, hamchapi, wakati Biblia imesema usimnyime mtoto mapigo, hamchapi, anamlea labda hamfanyishi zile kazi ambazo anatakiwa afanye. Wewe unaona nini ni chanzo au nini hasara yake ya mtoto kulelewa? Kwa sababu mzazi anamlea hajui kwamba anatengeneza baba wa kesho au mama wa kesho, analea kama mtoto kwa sasa alivyo, na mtoto naye ana yani kutokana na yale mazingira anakuwa katika hivyo. Nini changamoto?
Okay, yani kweli kwa dunia ya sasa au niseme kwa ulimwengu wa sasa, wazazi yani kizazi kimekuwa cha tofauti na jinsi ambavyo tulivyolelewa sisi na wazazi wetu wa zamani, kwa sababu sasa hivi yani yamekuwa ni malezi ya tofauti sana. Yani wazazi yani wamekuwa ni watu ambao wanadekeza sana watoto, yani kwamba Mzazi mwingine anaweza kukwambia kabisa kwamba mimi mwanangu haguswi au mimi mwanangu hachapwi. Sasa unakuta hayo ndio malezi ambayo mtoto anayo kuanzia nyumbani. Manake mtoto anapewa uhuru ule wa kupitiliza, yani kwamba hata akifanya kosa mtoto hawezi kufokewa, mtoto hawezi kuambiwa kwamba hapa umekosea, kulingana pia na vile ambavyo mtoto hajazoea hayo maisha, kwamba akimfokea kidogo mtoto analia au akifanyaje. Sasa vile anavyolea unakuta mzazi yani kwamba yeye anaumia, lakini wakati inatakiwa mtoto anapokosea lazima mtoto umuonye, mtoto umkanye, hata panapostahili fimbo mchape fimbo. Hatusemi kwamba kila kosa lazima umchape mtoto, no, lakini kuna makosa ambayo lazima mtoto achapwe fimbo ili ajue kweli hapa nimekosea na abadilike. Sasa unakuta watoto wanapewa uhuru, yani uhuru ule wa kupitiliza, ndio yale sasa matokeo yake, yani unakuta inakuwa ni changamoto. Yani mtoto wakati mwingine anaweza akawa haambiwi, mtoto wakati mwingine anaweza akawa hasikii, anaweza akawa yani na malezi mabaya ya kudekadeka, anashindwa kufanya vitu. Sasa wazazi wanajua kwamba wanalea, lakini kumbe wanaharibu kizazi, kwa sababu huyo mtoto anayemlea yani ni baba wa kesho na ni mama wa kesho kama ulivyosema. Sasa inapaswa watoto, yani kama Biblia ilivyosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, sio kwamba eti kuto kumchapa kwamba ni hapana. Sehemu ambapo inapostahili mtoto kuchapwa achapwe, sehemu ambapo mtoto inastahili umfokee kwamba ili ajue kosa, mfokee ili ajue kwamba hapa nimekosea na hiki sipaswi kukirudia. Kwa hiyo wazazi, yani tusiwadekeze sana watoto, kwa sababu inakuwa pia changamoto hata kwa walimu. Hata mashuleni pia inakuwa ni changamoto, kwa sababu unakuta mtoto mwingine yani hata ile tu ukimwambia tu usifanye hicho, yani yeye ni kulia. Kwa sababu gani? Kutokana na yale malezi kwamba hajazoea kuambiwa kwa hiyo sauti, lakini lengo la mwalimu unataka yule mtoto asifanye hicho kitu kwa sababu kakosea na asikirudie. Kwa hiyo unakuta inakuwa ni changamoto, yani mtoto anakuwa yani haambiwi. Mtoto mwingine unakuta yani hivyo malezi ya kudeka, hawezi kufanya chochote. Yani wakati mwingine tunashindwa hata kuwapa watoto vitu vidogo vidogo kwa ajili ya kufanya. Unakuta mtoto anafika mpaka darasa la tatu hawezi hata kuosha sahani lake la kulia. Hayo yanakuwa sio malezi sawa. Ni kweli sasa hivi teknolojia imekuwa, familia nyingi unakuta zina wadada wa kazi, familia nyingi unakuta zinaishi hivyo na ndugu labda ambao wanafanya kazi majumbani kwetu, lakini hiyo isiwe sababu ya kuwadekeza watoto kiasi hicho. Umri unapofika mtoto kujaribu hata kuosha sahani, basi ajaribu kufanya. Muda ambapo unapofika mtoto anatakiwa ajaribu basi hata kufagia, mfundishe afagie, mfundishe afanye vile vitu vidogo vidogo ambavyo vipo ndani ya uwezo wake. Hapo ukimfundisha hivyo akiwa bado mtoto mdogo, inamsaidia hata baadaye akikua atakuwa anazoea kazi, atakuwa anajua hata yeye mwenyewe kujisimamia kwamba hata nimeamka asubuhi nifanye moja mbili tatu. Sasa unakuta ni changamoto, tunatengeneza kizazi ambacho ni cha ajabu sana na cha tofauti.
Ushauri wako kwa wazazi, wewe kama mwalimu?
Okay, ushauri wangu mimi kwa wazazi ni kwamba tusimame tu na lile andiko linalosema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee, kwa sababu ukimlea katika ile njia inayompasa huyo mtoto hataiacha. Yaani kwamba mtoto ukimfundisha kusimama vizuri na Mungu, ukimfundisha maisha, yani kuishi vizuri na watu, kuishi vizuri katika jamii, yani hicho kitu hata kiacha hata atakapokuwa mzee, kwa sababu atajua hiki ndicho mama ambacho alichonifundisha, hiki ndicho ambacho mama au baba alichonielekeza. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ni kwamba tuwalee watoto katika njia ziwapasayo, lakini pia tusiwanyime watoto mapigo, tuwapige pale ambapo panapostahili kupigwa, tusiwadekeze sana wala tusiwalee yani kwa malezi yale ya kuwadekeza. Hayo malezi hayajengi wala hayawaimarishi katika ukuaji wao, lakini tunapaswa kuwalea katika malezi mazuri, mazingira mazuri pia, ili tumpe Mungu utukufu wake katika kizazi hiki cha sasa ambacho ni kizazi ambacho ni cha tofauti sana. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi, tujitahidi kuwalea watoto katika njia nzuri. Asante.
Asante mtumishi, Mungu akubariki.
Amina.
Asante wapenzi watazamaji, endelea kufuatilia MOTOMOTO TV kwa kupata habari zaidi. Mungu awabariki.